Hapo ambayo itatusaidia tunapoangalia the favor of Nehemiah. In the second service nilikuwa nataka tuangalie another key man of God ambaye nampenda sana, ambaye alitembea na kibali cha ajabu kwenye maisha na ameacha a lot of history, a lot of encouragement in the Bible concerning how the favor of God can work and favor of influence. So kindly give us Nehemiah chapter 2 verse 4 to 6. Tuangalie neno la Bwana. Naamini Mungu wetu atatubariki. Amen.
Amen.
Huyu ni Nehemiah. Tunataka kuangalia both in English and Swahili. Naamini Mungu atatubariki. The king said to me, "What is it he wants?" Then I prayed to the God of heaven, and I answered the king, "If it pleases the king, and if your servant has found favor in his sight, let him send me to the city in Judah where my ancestors are buried, so that I can rebuild it." Then the king, with the queen sitting beside him, asked me, "How long will your journey take? And when will you get back?" It pleased the king to send me, so I set a time. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unitume mpaka Yuda, niende katika mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, malkia akiwa ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunituma, nami nikampa muda. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Asubuhi ya leo tunajua the history of Nehemiah very well. Ni mtu ambaye alikuwa na mzigo wa kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka, na akawa na mzigo mkubwa akiwa kule katika mateka kule Babylon, na akawa na mzigo mkubwa ambao alibebeshwa na Mungu mwenyewe ili aende akafanya kazi ya Mungu ambayo ilikuwa imeharibika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa sababu hangeweza kufanya kazi hii bila ruhusa na kibali kwa mfalme, lazima angeomba ruhusa kwa mfalme, hata kama alikuwa na mzigo na hata kama alikuwa na jambo lolote la kufanya kwa kazi ya Mungu. Sasa ilibidi aende akaombe ruhusa kwa mfalme ili aweze kupata kibali ya kutoka Babylon waende mpaka Jerusalem wakiwa kundi la tatu, waende wakajenge ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Na Biblia inasema ya kwamba Nehemiah alikuwa ni nabii tu. He was just a prophet in the season of captivity. Alikuwa baadhi ya manabii ambao walikuwa wamebebeshwa mzigo wa kutabiri na kuona mambo yatakayojiri na kutokea baada ya watu hata kutoka katika utumwa, kwa sababu yale mambo Mungu husema na watu ni mambo yajayo, si mambo yaliyopita.
Amen.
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 Mambo yale Mungu husema ni mambo yajayo, si mambo yale yamepita. Na mambo yajayo inahusu Mungu sana kwenye maisha yetu. Wakati tunapoendelea kutangaza nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, ni lazima tujue nguvu za kuendelea hata kumiliki zile baraka zetu ziko mbele. Inahitajika sana nguvu za Mungu na kibali chake kwenye maisha yetu.
Amen.
Lazima tuelewe ya kwamba uwezo wa kupata chochote ambacho tunahitajika kukipata kwenye maisha, huo uwezo uko na Mungu.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Na tunaona huyu mtumishi wa Mungu Nehemiah akiwa na kibali cha tofauti, kwa sababu kwanza amekuwa na mzigo wa kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ndio imempa mzigo, kwa sababu ilikuwa imeharibika.
Haleluya!
Amen.
Watu walio na mzigo wa kazi, Mungu anawapa kibali.
Amen.
Katika maisha kuna vitu vingi ambazo zinaonekana kama zimebomoka, kama vile Nehemia aliendelea, aliona pengo katika ukuta ambao ulikuwa umebomoka, na Biblia inasema ya kwamba alipomwendea mfalme akamwomba ruhusa, na mfalme akamuuliza, nini hiki unataka? That is what we have read, verse number 6. Mfalme akaniuliza wakiwa na mke wake ambaye alikuwa ni malkia, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Turudi katika verse 4 ili tuweze kuangalia verse 4. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Praise the name of the Lord. Huyu ni mfalme anauliza Nehemia, kwa sababu Nehemia ameenda mbele ya mfalme kumwomba ruhusa na kibali aweze kukipata, aweze kwenda Jerusalem akajenga ukuta uliokuwa umebomoka. Na alipofika mbele ya mfalme, mfalme anamuuliza swali hii. Praise the Lord. Una haja gani unaotaka kuniomba? What is your request? Huyo ni mfalme anauliza Nehemia. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaweza ona hapa, mfalme Nehemia amepata kibali mbele ya mfalme, kwa sababu mfalme akikuuliza ni nini unataka nikufanyie, ni kuonyesha ya kwamba tayari umepata kibali. Siseme amen.
Amen.
Na kwenda kwa mfalme kukubalika si kazi rahisi. Wengine hufungua milango, wengine mfalme anasema mbise ama nimechoka, usinisumbue. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wakati Nehemia anapata kibali mbele ya mfalme, na mfalme anamuuliza una haja gani? What do you want me to do for you? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Alipoulizwa hilo swali na mfalme, jambo la kwanza hakujibu, alimuomba Mungu. Amen. Hii inatuonyeshaje? Kibali cha ushawishi kinatokana kwa Mungu, kinasukumwa ndani ya mioyo ya watu, na Mungu ndio ako na jibu linalostahili kujibiwa wakati mambo ni magumu, wakati maswali yako ambayo imekuja kwa maisha yako ni magumu na huna jawabu ama huna jibu, unaweza tegemea Mungu akupe jibu lililo sawa.
Amen.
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 The favor of Nehemiah, kibali cha Nehemia kilitokana na Mungu.
Amen.
Alipoulizwa na mfalme unataka nini, kwanza alimuomba Mungu. Amen. Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Wakati aliulizwa na mfalme, una haja gani unaotaka kuniomba mimi? Basi Nehemia akaomba Mungu. Mstari wa 5 unasemaje? Nikamwambia mfalme. Sasa ameulizwa swali, ameenda mbele za Mungu kwa maombi, amemuomba Mungu, alafu sasa amepata majibu. Amen. Do you know, chochote tunafanya ili tufanye vizuri na tujibu vizuri, tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu.
Amen.
Na ni lazima tujue siri ya kufaulu ni kuomba kibali.
Amen.
Hiyo ni siri ya Nehemia. Alipoulizwa swali na mfalme, aliomba Mungu kwanza. He asked God first. Can I hear amen?
Amen.
Ambia jirani yako ni vizuri kuomba Mungu kwanza. Amen. Kwa sababu Mungu ndio anajua majibu yale ataweka kwa mdomo wako ama kwa roho yako uweze kujibu vizuri. Sasa amepata jibu kwa sababu baada ya kuuliza swali na mfalme amekimbia kwa Mungu kumuomba ili ajibu vizuri. Baada ya kupewa jibu na Mungu, akajibu mfalme, akamwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unitume mpaka Yuda, niende katika mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. That's very powerful. Amen.
Amen.
Hiyo majibu ya verse 5 imetokana na kuomba Mungu, kwa sababu mfalme si mtu wa kujibiwa ovyo ovyo. Ni lazima ujipange kabla ujibu mfalme. Can I hear amen?
Amen.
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 Presenting yourself before king requires a lot of dignity and respect. Hauwezi enda kwa mfalme kama hujajipanga. Amen.
Amen.
Lazima ukuwe umejipanga vizuri na yale maneno utaongea na yale maneno utakaojibu. Usiongee kitu ambacho ni matope alafu ufukuzwe ama ukose kupata kibali kwa mfalme. Can I get amen?
Amen.
Hebu nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Sasa Nehemia ameomba, amepata jibu na ameenda sasa kwa nguvu kumjibu mfalme. Praise the Lord.
Amen.
Akamwambia mfalme baada ya kuomba Mungu, mfalme, ukiona vema, amen, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako. Nafikiri Nehemia verse 4 alipoulizwa swali na mfalme alikimbia kwa Mungu kuomba kibali. Hello? Is it true?
Yes.
And my guess is right as yours. Wakati mfalme anauliza Nehemia swali, verse 4 inasema kwanza akakimbia kwa Mungu kuomba. Amen. Kwa sababu alijua siri ya kibali inatokana kwa Mungu.
Amen.
Siri ya kupata majibu iliyo na weight ama uzito inatokana kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye nguvu na hekima zote. Haleluya! Mungu ana hekima zote, sema hekima, na amejaa nguvu na hekima ya kutujaza kwa midomo yetu vile tutakavyojibu hata watu wakubwa kutuliko.
Hekima. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu wakubwa kutuliko ambao hatuwezi waongelesha kama vile tunaongeleshanga watu wengine. Na Nehemia alielewa vile anaongeaga na manabii wengine, si hivyo anaweza ongea na mfalme. It requires a lot of skills, a lot of respect, and a lot of wisdom to talk to king.
Amen.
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 It requires a lot of intellectuals, a lot of wisdom, a lot of caution as you speak to king. Kwa sababu mfalme si mtu wa kuongeleshwa ovyo ovyo. Lazima upange maneno yako vizuri vile utakavyoongea na kumjibu mfalme. Amen. Na ili Nehemia apate majibu ya kujibu mfalme, ilibidi kabla ajibu mfalme swali aende kwa Mungu mwenye kibali chote.
Amen.
Amen. The God of all favors must answer Nehemiah so that he can have an answer to tell to the king.
Amen.
I don't know whether I'm communicating.
Yes.
This is Nehemiah. Ako mbele ya mfalme, ameulizwa swali, ungetaka nikufanyie nini? Lakini kabla mjibu, anaenda kwa Mungu kwa maombi,
Amen.
kwa sababu alijua siri, maneno yale Mungu atakaotia katika mdomo na roho yangu itakuwa sawa mbele ya mfalme.
Amen.
Si useme amen?
Amen.
Na mimi nasema alipoenda mbele za Mungu, Mungu akampa jibu, akamjibu mfalme, akamwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali mbele zako, tafadhali unitume mpaka Yuda. Amen.
Amen.
This man of God Nehemiah was very wise. Ni mtu alikuwa very wise, alielewa protocols na vile anafaa kuongelesha watu, na si watu wote. Kuna watu wa kuongeleshwa hivi na wengine hivi, kulingana na uwezo na hekima na possession zao. Amen. Biblia inasema akamwambia mfalme, ukiona vema basi, na kama nimepata kibali mbele zako, tafadhali nitume niende mpaka Juda, niende katika mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga.
Amen.
Amen.
And you, mind you, wako pamoja na mfalme kwa meza. Praise the Lord.
Amen.
Anapoulizwa swali la kwanza, wako na mfalme, lakini kabla amjibu, nafikiri ni kana kwamba alitoka hapo akamwambia mfalme, ngoja niombe Mungu anipe jibu nikuletee. Na alipoleta hili jibu mbele ya mfalme, Biblia inasema ya kwamba akasema, kama nimepata kibali na ukiona ni vyema mfalme. Amen. If you see it is good, it is worthy, and if I've gotten favor before you, I request you, you send me to Judah so that I can go and rebuild Jerusalem, the wall that is broken. Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 6. Tusikie. Mfalme akaniuliza. Sasa wako hapa is dialogue between two people. Mfalme akaniuliza. Na sasa unajua mfalme alikuwa anakaa pamoja na mke wake ambaye ni Malkia. King and queen sat together. Sasa huu ni mfalme na huu ni queen ama mke wake, wako pamoja. Praise the name of the Lord. That's why Biblia inasema mfalme akaniuliza, malkia akiwa ameketi karibu naye. So it's husband and wife, king and queen. Mke wa mfalme pamoja na mfalme wako pamoja. Praise the name of the Lord. Na haya ni maongea ama ni kuongea, is dialogue between two people, between the king and Nehemiah. Na sasa mfalme akamuuliza wakiwa na mke wake hapa, akamuuliza safari yako itakuwa ya siku ngapi? Amen. Kwa sababu amemwambia kama ukiona ni vema na kama nimepata kibali mbele zako, nitume niende Yuda, niweze kwenda kule kwa baba zangu, kwa makaburi za baba zangu, niweze kwenda kujenga mji ama ukuta uliobomoka. Sasa after that, baada ya kuomba na kujibu, sasa mfalme anamuuliza, hiyo safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunituma, nami nikampa muda. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Just imagine ukiongea na mfalme, umeitwa katika State House na umepata kibali mbele ya mfalme, mnaongea na yeye, umemwambia ukiona vema na kama nimepata kibali mbele zako nitume niende mpaka Yuda nikajenge ukuta kule makaburi za baba zangu walizikwa, ukiona vema. Alafu mfalme anamuuliza kwa sababu tayari amepata kibali. Praise the name of the Lord. Hii maswali haiwezi ulizwa na mtu hajakubali. Hii ni kuonyesha mfalme tayari amefanya nini? Amekubali kumpa Nehemia nafasi aende. That's why anamuuliza safari yako itakuwa ya siku ngapi? Labda alimjibu, nawe utarudi lini? Haleluya! Hiyo ni kuonyesha tayari amepata kibali mbele ya mfalme, na mfalme ameona wema, ameona vema kumwambia Nehemia, sasa nimekubali, enda. Can I get amen?
Amen.
Mgeni mkono. Ili kuonyesha tayari amepata kibali.
Kibali.
I pray that you get favor before great men.
Amen.
Akamuuliza safari yako itakuwa ya siku ngapi na utarudi lini? Alimwambia, praise the name of the Lord. Amepata kibali. Sasa kuna mambo mawili matatu ningetaka tuangalie kwa hii favor ya Nehemia. Praise the name of the Lord. Favor hii ya Nehemia inaitwa favor of influence ama kibali cha ushawishi. Si rahisi sana kushawishi mfalme anakubali. Si rahisi sana kuongelesha mfalme na unapata kibali mbele zake. It require God. Amen. Si watu wengi wanakubalika, watu wengi wanakataliwa.
Watu wengi wananyimwa ruhusa, lakini Nehemia amepata kibali na ruhusa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The king not only listened to Nehemiah, but also approved his requests. Si tu kumsikiza, alimsikiza, bali pia aliweza kumpa nafasi ya kufanya hivyo alikuwa anataka. Can I hear amen? He did not just listen to Nehemiah. Si kumsikiliza tu. Amen. Amen. Si kumsikiza tu, alimsikiza hata kumpa nafasi ya kujibu maswali aliyojibu, na chochote alitaka alipewa. Kibali cha ushawishi ambacho kinatoka kwa Mungu kinafanya tusikizwe na tupewe haja ya mioyo yetu.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Kama vile Nehemia alipata kibali akasikizwa na akapewa nafasi ya jambo lile alikuwa anataka. Alipoulizwa, unataka kwenda siku ngapi? Kwa sababu mfalme aliona vema kumtuma Nehemia aende Jerusalem akajenge ukuta. Amen.
Amen.
Si Mungu atupe kibali.
Amen.
Si Mungu atupe kibali.
Amen.
Mahali ambapo hatuwezi kukubalika, Mungu atume kibali kiende mbele zetu.
Amen.
Hata mahali ambapo tunaona mambo ni ngumu, Bwana atume kibali kiende mbele zetu, kitengeneze njia kwa ajili yetu.
Amen.
Hii favor ya Nehemia ama hii favor ya influence inatupa access to resources. Amen.
Amen.
Inatupa access kwa pesa. Kwa sababu wakati mfalme alimuuliza Nehemia, mfalme akaniuliza malkia akiwa ameketi karibu naye, safari yako itakuwa siku ngapi nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunituma, nami nikampa muda. 7 inasemaje? Verse 7. Are we there? Verse 7. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa watawala walio ng'ambo ya mto, ili wakinikubalia kupita, wanikubalie kupita hadi nifike Yuda. Verse 8. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kutengeneza boriti kwa malango ya ngome ya hekalu na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakapoishi mimi. Na mfalme akanipa, maana mkono mwema wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu.
Amen.
Si useme amen. Si useme amen. Maana, hebu tusome hiyo maana. Si tuseme hiyo maana
Maana mkono mwema wa Mungu wangu juu yangu.
ulikuwa Mkono wa nani? Alikubalika, na si tu kukubalika, hata pesa alipewa, hata ulinzi alipewa, hata baraka alipewa. Praise the Lord. Na chochote Nehemia aliuliza alipata, na hakupata kwa wakubwa wa nchi, alipata kwa mfalme mwenyewe. The highest regard of favor comes to the highest office in the land. Can I hear amen?
Amen.
Kibali kikubwa ni kutoka kwa mfalme ambaye anatawala nchi. Ukipata tu kibali kwa mfalme, umepata kibali kwa watu wengine.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
If you get favor from the king, if you get favor from the president, you are allowed to do anything and go anywhere.
Amen.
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 All his requests were granted. So the favor of influence in the life of Nehemiah gave him resources. Amen. The king provided Permission to travel. Mfalme alipeana ruhusa Nehemia atembee na apewe ulinzi na apewe nafasi hata ya kwenda katika misitu kuchukua mbao na chochote kinahitajika ili aende akajenge ukuta kule Jerusalem mpaka nyumba yake mwenyewe. Haleluya! Anasema na kwa nyumba ile nitakapoishi mimi pia mfalme nipe ruhusa niende nikaijenge. Praise the name of the Lord. Hii ni kumaanisha mambo yale imetusumbua imefichwa kwa kibali. Haleluya! Mambo yale ni magumu kwetu imefichwa kwa kibali. Tukipata kibali tumepata ufunguo. Tukipata kibali tumepata ushindi, na kuombea ushindi kwa kibali kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Mfalme alipeana. Tuende tu kwa hiyo maandiko, turudi tu hapo kwa maandiko hiyo tu mahali tumesoma. Praise the Lord. Ningetaka tuangalie hiyo. Nipewe na waraka wa kwa Asafu mwenye kuutunza msitu wa mfalme. Amen. Hawa ni wale wanaitwa forest guards ama forest wakubwa wa misitu. Praise the Lord. Alipopata kibali kwa mfalme, hata kwa walinzi alipata kibali. Amen. Ili aende akakate miti kule katika msitu, ili aweze kusimama mbele ya wakubwa walio chini ya mfalme, lazima mamlaka itoke juu. Amen. Lazima mamlaka itoke wapi? Mamlaka ikitoka juu, wengine wote watatii. Can I get a better amen? Mamlaka ikitoka kwa mfalme, hakuna kizuizi kitakuzuia kupenya mahali popote, hata kwenda kwa wakubwa wa misitu ili wakupe miti ya kutengeneza boriti na malango ya ngome ya hekalu. Alipata kibali mbele ya mfalme hata kutembea katika wakubwa wengine na kuombea kibali kwa mfalme. Upate kibali kwa Mungu ambaye ni mwenye kibali, upenye mahali ambapo haujaifika kwa jina la Yesu. The favor of God brings the difference in our lives. The favor of God make a way where there seems to be no way. The favor of God make a difference and turn around in our lives. Nehemiah got favor from the king. Lakini kibali kikubwa kilitokana na Mungu, kikaanguka juu ya Nehemia, akapata kibali kwa mfalme, akaweza kupenya kwa wakubwa wengine. Si Bwana ashushe kibali kwa vichwa vyetu, si Bwana ashushe kibali kwa midomo yetu. Maneno yote tutakayoongea ikuwe ni yale Mungu amekusudia tuyaongee, na tukipata siri na ufunuo tupate nguvu ya kupenya hata mahali hatuwezi penya kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm so much encouraged by the journey of Nehemiah. It had God's approval because the favor of God was upon him. Mfalme hangejizuia kupeana ruhusa na permit ya kutravel. Amen. Kumwambia Nehemia, pita mahali popote ungetamani kupita, enda mahali popote ungetaka. Akamwandikia barua na akampa permission ya kwenda kwa kila ofisi angetamani kwenda bila kuzuiliwa. Nehemia aliingia hata katika ofisi ya mtu mkubwa wa kutunza msitu wa mfalme. Msitu wa mfalme uko chini ya mamlaka ya ufalme.
Amen.
Is it true?
Yes.
Msitu wa mfalme uko chini ya mamlaka ya mfalme, na ili aweze kuingia katika msitu apate miti, Na ni msitu wa mfalme, lazima apate ruhusa kutoka kwa mfalme.
Amen.
Akienda kwa mwenye mtunza msitu, kama hana ruhusa ya mfalme, atazuiliwa kuingia.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu upate kibali mahali hauwezi ingia, uingie kwa kibali.
Amen.
Njia ambazo zinaonekana kana kwamba zimefungwa, Bwana asifungue kwa ajili ya kibali.
Amen.
Amen. Alipata kibali ya kutembea popote na akapewa barua ya kutembea na usafiri ulio na amani.
Amen.
Kwa barabara kuna mikora, kwa barabara kuna watu wabaya, kwa barabara kuna wanyama. Alipewa kibali ya kutembea akiwa salama bila kuhofia maisha yake. He was given permission to travel and letters for safe passage. Amen. Kibali kinafungua milango ya kutembea bila uoga, ya kwenda katika njia za Mungu bila uoga, kutembea katika nchi ya Kenya bila uoga. Ukiwa na kibali, uoga utaondoka. Na kuombea kibali cha Mungu kwa jina la Yesu. Kibali cha Mungu kinaondoa uoga. Kibali cha Mungu kinaondoa maadui mbele zako. Ukiwa na kibali cha Mungu na kibali cha mfalme, uko salama mikononi mwa Mungu.
Amen.
Alipewa barua aende akionyesha mahali popote atakapotembelea, ako na ruhusa from the highest office of the land. Amen.
Amen.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Nimekumbuka wakati kulikuwa na COVID. Most of us tulikuwa tu hapa tunakumbuka. Na tunakumbuka kuna barabara zilifungwa all over, everywhere. All roads were blocked. Is it true?
Yes.
Lakini kuna watu walikuwa wamepewa barua kwa sababu ya kitu kinaitwa essential services. You remember?
Yes.
Essential services. Na watu ambao wanafanyia serikali kazi walikuwa na barua, wangepita those road blocks na hawangezuiliwa kwa sababu ilikuwa imewekwa mipaka. Huwezi toka hii kaunti uende hiyo kaunti ingine kwa sababu ya virusi vya ugonjwa wa COVID. Na kukawekwa road blocks. Hungepita kama pale Thika kulikuwa na road block. Ukienda hapa Machakos kulikuwa na road block. Watu wa Nairobi waliambiwa wakae Nairobi, watu wa Machakos wakae Machakos, watu wa Murang'a wakae Murang'a, na watu wa Nyeri na kwingineko na Western wakae kwao. Bwana asifiwe. Lakini kwa hata kama watu wengi walizuiliwa, kuna watu walipewa barua ya kutembea usiku na mchana.
Amen.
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 Walipata kibali kwa wakubwa wa nchi kutembelea popote wanataka. Wengine wakikimbia nyumbani wasipatwe na kafyu ya saa 1 ya usiku. Unajua hiyo kitu ilitufundisha. Wamama walikuwa wanakimbia kama watoto, wazee wakubwa wenye tumbo kubwa, unaona wakikimbia. Bwana asifiwe. Saa 1 ungetoka kwa barabara, hakuna gari, ni moja moja. Ungepatana na polisi, angekuuliza unatoka wapi, achukue advantage, akushike, akukule pesa. Praise the Lord. Lakini kuna watu walikuwa na barua, hawangekuwa na uoga. Haleluya. Hata akitembea usiku, hata akiendesha gari yake usiku wa manane ama saa 7 ya usiku ama mchana, hana uoga. Amen. Na wengine walitumia hiyo barua vibaya kwa sababu wako na kibali. Do you know, ukiwa na kibali na barua ya mfalme unaweza tembea popote. Karamashika, unaweza pata chochote. Amen. Kibali kinaruhusu watu wapate chochote katika maisha. Praise the name of the Lord.
Atembee usiku, aende kwa misitu, akate miti, hakuna mtu angemuuliza. Kwa nini? Ako na kibali na ruhusa kutoka kwa mfalme. Si Mungu akupe kibali ya kupita popote na kwenda popote katika jina la Yesu. We can celebrate the Lord in the house. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Bwana akupe barua kwa kibali hii, tupokee barua kwa ulimwengu wa roho ya kwamba tunaweza tembea popote, tunaweza enda kwa ofisi yoyote bila kuulizwa maswali.
Amen.
He was given permission to travel everywhere in the land of Judah. Letters for safe passage. Akapewa barua ya kutembea akiwa na usalama. The security of Nehemiah was guaranteed by the king. Amen. Akapewa kitu kinaitwa timbers for rebuilding the walls. Akapewa miti ya kwenda kujenga. Sasa verse 8, nipewe na waraka wa Asafu. Apewa barua mwenye kutunza msitu wa mfalme ili anipe miti ya kutengeneza boriti kwa malango ya ngome ya hekalu na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakapoishi mimi, naye mfalme akanipa, maana mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yangu.
Amen.
Hiyo ndio favor. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, atakupa chochote unahitaji. Praise the name of the Lord. Natangaza tunapomaliza mwezi wa June, as we come to the close of the month of June, the last month, the last Sunday of June, may the hand of God rest upon you in Jesus' name.
Amen.
Haya mambo yote anasema ilifanyika kwa nini? Kwa sababu mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yangu.
Amen.
Hebu chukua mkono wako, jiwekelee kwa kichwa, sema: Mungu nakuomba, kibali chako kiwe juu yangu, mkono wako ukuwe juu yangu, rehema zako zikuwe juu yangu. Ninapoendelea mwezi wa saba, natangaza kibali chako kifungue milango, kinipe barua ya kupata chochote ninataka. Kwa jina la Yesu nimepokea. Receive it by faith. Celebrate the Lord in the house. The name of Jesus. Akapewa bao ama miti ya kwenda kujenga ukuta. Praise the Lord. God's favor moved a pagan king to finance God's work. Hii sasa ndio ime draw my attention. Kibali cha Mungu kilisukuma mfalme ambaye hakuwa anaamini Mungu kusapoti kazi yake. Amen. This king was not a born again king. Hakuwa ameokoka, hakuwa anajua Mungu. Hata kama anajua Mungu wako, he was not a godly king. Praise the Lord. He was not a godly king, but the favor of God moved this man who is a pagan king to finance God's work. Akasukumwa kusupport kazi ya Mungu na pesa. Do you know the favor of God can make a difference in your life? Kila tunahitaji ni kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu juu yetu kitasukuma hata watu wasiojua Mungu wakuja wasapoti kazi yako.
Amen.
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 This is what happened to Nehemiah. Somebody who did not know God well. Somebody who was not a very godly man was influenced by the favor of God to support his work. Si Mungu akutumie watu ambao hawapendi Mungu kusapoti maono yako.
Amen.
Kibali kinasukuma watu kusema nimesikia tu kukusaidia, nimesikia tu kukuinua, nimesikia tu kukuajiri kazi, nimesikia tu Bebea huu mzigo. Kibali cha Mungu kinasukuma hata watu wasioamini Mungu kukufanikisha.
Amen.
May you receive it by faith in Jesus' name. May you receive the favor of God. May your support come from the people who do not know God in Jesus' mighty name. When the favor of God locates you, hata watu wasiojua Mungu watatumwa kukubebea mzigo.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu kwa hii madhabahu, watu wasiojua Mungu wasukumwe na kibali, walete misaada kanisani,
Amen.
walete misaada kanisani. Kazi ya Mungu iendelee kwa jina la Yesu. If God can move a pagan king to support God's work, even today it is still possible. God of Nehemiah is our God. God of favor is our God. He can move today the way he moved those years in Jesus' name. Aliyetembea kwa Nehemia bado ni Mungu wetu,
Amen.
na atembee katika maisha yako, na atembee katika kazi yako, na atembee katika biashara yako, na atembee katika familia yako, na atembee katika gari lako, na atembee katika mipango yako, na atembee katika maisha yako.
Amen.
Naomba Mungu wa kibali akakutembelee kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Imagine a pagan king hampendi Mungu na hapendi Mungu hata kidogo, anasukumwa na kibali cha Mungu kusapoti kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Anaandika barua na anaisaini na anapea Nehemia ruhusa aende akajenge ukuta, anampa security na anasema, katika msitu wangu, we Nehemia, enda ukakate miti, nimekupa ruhusa. Can I get amen? Just imagine what God can do to the people who he has favored. Getting help from where you least expect. Kupata msaada mahali wewe hautarajii, uende ukaipate kwa jina la Yesu. Enda ukaipate kwa jina la Yesu. Watu usiotarajia watakusaidia. May the favor of God connect you with them so that they can become a source of inspiration in your life in Jesus' name.
Amen.
Milango ambao haijaifungua kwenye maisha yako ifunguke, si tu kwa marafiki, hata kwa maadui, kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu ambao hawangetarajiwa wanaweza sapoti kazi ya Mungu, wanatumiwa na kibali cha Mungu kusapoti kazi. Amen.
Amen.
And that's why we should not be limited, ya kwamba sisi ni wachache. Msaada wa Mungu unaweza toka mbali ukuje kwa hii kanisa.
Amen.
It doesn't matter how many people we are or how few we are. It is a matter of the favor of God. Na ninahimizika ya kwamba this is our season of favor. The God I serve ameniambia ni wakati wa kibali. Amenizungumzia ni wakati wa kibali. Tunapomaliza mwezi wa Juni, bado tuendelee kuomba kibali kutoka kwa Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu, mwema wa Mungu ukiwa juu yetu, mambo itabadilika, mambo lazima itakuwa sawa kwa jina la Yesu. Mungu wa kibali ni Mungu wetu. Mungu anayebadilisha hali ni Mungu wetu. Mungu anayefanya mambo kuwa sawa ni Mungu wetu. Mungu ambaye anaweza tengeneza njia ambapo hakuna njia. He is our God. And we declare this morning that the God of Nehemiah is our God this morning.
Yes.
Mungu wa Nehemia bado ni Mungu wetu.
Amen.
Aliyekuweko wakati wa Nehemia akasukuma mfalme na mke wake wasiotii na kumcha Mungu, wakabeba mzigo wa kazi ya Mungu, wakabebea Nehemia hata mzigo wa nyumba yake mwenyewe, wakampa nafasi ya kwenda kukata miti na mbao katika msitu wa mfalme, akampa permission na akampa security ya kutembea, asiwe.
Ya mwisho before nimalize, kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Nehemia kikanyamazisha maadui wa kazi ya Mungu mpaka kazi ikakamilika. Praise the Lord.
Amen.
This is so powerful. Hii ndio nitamaliza nayo. God's favor silenced opposition until the war was completed. Mkono wa Mungu na kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Nehemia, kikampa kibali, kupata kibali, kupata barua, kupata nafasi ya kwenda Juda ama Jerusalem kujenga ukuta. Na Biblia inasema ya kwamba kibali hicho kikamuongoza Nehemia, si tu wakati alikuwa anaenda kukata miti katika msitu wa mfalme, lakini hata alipokuwa anajenga, wakati maadui waliamka, kibali cha Mungu kiliwanyamazisha.
Amen.
May God's favor silence your enemies. May God's favor silence our enemies. Mpaka kazi ambayo Bwana ametupa na assignment Bwana ametupa ikamilike kwa jina la Yesu. Na chochote ambacho kimekuwa na delay, kibali cha Bwana kiondoe delay, kilete quick power. Oh God, in Jesus' name, that we may expect big harvest in the mighty name of Jesus and quick recovery of everything the devil has stolen. Chochote shetani amesimamisha, kibali cha Bwana kitaondoa upingamizi, kitaondoa ubishi, kitaondoa upingamizi wa shetani, na kazi ya Mungu itakamilika. Hata Sanbalati na akina Tobia, hata wake, kibali cha Bwana kitawanyamazisha. Amen. By God's favor, we silence every spirit of opposition and delay in this church in Jesus' name. I say again with all authority, I declare in Jesus' name that every spirit of opposition, every spirit of delay will be silenced by the power of God's favor in our lives. Kibali cha Mungu kilitembea na Nehemia kutoka akiwa Jerusalem. Alipopata kibali kwa mfalme, alienda akaenda na kibali mpaka wakati kazi ya Mungu ilikamilika. Bwana hatatuacha mpaka tumalize kazi yake. Nimesema Bwana hatatuacha mpaka tukamilishe kazi yake. Na tunapofanya kazi yake kuna baraka zetu hapo. Amen. Tunapojenga kazi ya Mungu, hata yeye atatujengea. Haleluya. Nipigieni mkono kwa jina la Yesu. Kwa sababu Nehemia alipata hata nyumba yake ya kuishi alipokuwa anajengea Mungu. Rika karama shekata. Nimesema Nehemia alipata nyumba yake ya kuishi alipokuwa anajenga ukuta. Na kuombea unapofanya kazi ya Mungu, na Mungu akujengee kwako kwa jina la Yesu. Bwana ajenge maisha yako. Hatutatumikia Mungu bure. Mungu wa kibali, si tu kibali ya kufanya kazi yake, hata kibali ya maisha yetu, kibali ya kujenga kwetu, kibali ya kuendesha magari, kibali cha kufaulu, na kitangazia kwa maisha yako, pokea kwa jina la Yesu. Hii ni kuonyesha kibali cha Mungu kinaenda kwa kazi ya Mungu na pia kinarudi kwetu. Tunajengea Mungu naye anatujengea. Naomba kibali cha Mungu kutujengea. Naomba kibali cha Mungu cha kutujengea. Chenye kimebomoka Bwana akijenge, kenye hakiko Bwana apeane. Hata nyumba zetu tutajenga kwa ajili ya kibali. Maisha yetu itasonga kwa ajili ya kibali. Natangaza mwezi wa Juni tunapomaliza, kibali cha kufanya kazi ya Mungu kwa haraka na pia kufanya kazi zetu bila kusimamishwa. God's favor silence oppositions until the war Kibali cha Mungu kinyamazisha maadui wako. Si kibali cha Mungu kipinge wanaokupinga. Rikayata ramasheka. Wanaokupinga Bwana apigane na wao. Wanaokuumiza Bwana awaumize. Bwana anyamazishe wanaongea kinyume chako. Can I get a better amen in the house? Because as we do God's work with the favor of God, si tu kujenga kazi ya Mungu, hata yeye atatujengea. Na kama kuna maadui wanainuka kwa ajili ya maisha yetu, Bwana atawanyamazisha. Ukuta huu Biblia inasema ulimalizika na siku 52. Less than 2 months. Can I get amen?
Amen.
You know, God's favor removes delay. Kibali cha Mungu kinaondoaga delay na kinaondoaga opposition. Hata shetani akiinuka apinge, mahali kuna kibali hata shida, ataaibika tu. Katika jina la Yesu sema amen. Haleluya. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Hii ni kumaanisha wakati tuna kibali ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, naye Mungu anatuma kibali pia ya kufanya kazi zetu na hazitasimama, na pia anatuma neema ya kufanya kazi kwa haraka bila kusimamishwa. Biblia inasema ukisoma vizuri in the book of Nehemiah, hii ukuta ulikuwa unajengwa usiku. Amen. Walikuwa wanajenga usiku. Asubuhi wakiamka, maadui wanastuka, wanapata ukuta uko juu. Can I get amen? Kwa sababu hawangeweza kujenga mchana, kwa sababu akina Sanbalati na Tobias waliinuka wakasema hapana, hata bweha akisimama kwa ukuta anaweza uangusha. Hakutakosa watu wa kukuvunja moyo unapofanya kazi, lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yako hautakuwa discouraged. Ukuta utaendelea hata kama ni usiku, tutajenga na tutajenga kwetu na tutajenga kazi ya Mungu. Wakati maisha yetu inainuka juu, hata kazi ya Mungu inainuka. Bwana hatatuachia bure na tutatoka bure kwake. Kibali chake kitakamilisha chochote kilicho katika maisha yetu, kwa sababu kibali kitafanya kazi kumalizika. Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, nakuomba kwa jina lako unipe kibali ambacho kitaondoa delay katika maisha yangu, kitaondoa upinzani, kitaondoa mambo kufanyika kwa polepole, kifanyike kwa haraka. Kwa jina la Yesu nimepokea kibali ya ushindi na neema kwa maisha yangu. In Jesus' name. Celebrate the Lord in the house of God. Namaliza, masaa yangu imeisha. But just allow me to say just one or two quotes here. Ya kwamba kibali cha Bwana kikiwa juu yako, mambo yako lazima itabadilika. Can I get amen? The favor of influence is when God makes your presence respected before your words are heard. Hiyo ni kumaanisha kibali cha ushawishi ni kibali ambacho kinatoka kwa Mungu, kinafanya uwepo wako kuheshimika na kuwepo kwako na maneno yako kusikika. Hivyo ni kumaanisha your voice matters. Na hiyo ndio nitakuwa nikiongea in the second service. When God make your voice matter. Wakati Mungu anafanya sauti yako kutambulika, wakati Mungu anakupa sauti ya kusikika, wakati kibali chako cha Mungu kiko juu yako, kama vile kilikuwa na Nehemia, alimpa kibali cha kukubalika na maneno yake kukubalika mbele za Mungu. That's why alipoulizwa na mfalme angetaka nini, kabla ajibu, alienda kwa maombi ili apate majibu sawa ya kuletea mfalme. Hivyo ndivyo tutakapofaulu kwenye maisha yetu. Kama tunataka kuinuliwa kwenye viwango vingine na sauti zetu zisikike, lazima tusikie kwa Mungu kabla tupe watu majibu.
Hear amen? We must first of all hear God before we respond to men. Do I say that again? We must first of all hear God before we respond to men, because the favor of God will teach us how to speak.
Amen.
Kibali cha Mungu kitatufundisha kuongea na kuongea vizuri.
Amen.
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 So hii ni presence ya Mungu na kibali cha Mungu kinakuja juu yako, kinafanya maneno yako kusikika. Yale maneno haijaisikika kutoka leo, nasema ianze kusikika. Yale maneno uliongea, ile barua uliandika, hiyo email ulituma na haikuchukuliwa kwa urahisi, kwa urahisi, ikachukuliwa kwa wepesi. Natangaza kwa jina la Yesu, maneno ya kinywa chako Bwana ayatie kibali, ayatie nguvu, ayatie ushawishi ya kwamba ikisikika lazima watu wafanye kitu.
Amen.
That's my prayer for you in Jesus' name.
Amen.
Tusimame na miguu yetu. Siinue mikono zako ujiombee. Pray for favor. Pray for favor. Pray for favor. Omba kwa hii dakika chache tu kama mbili, kwa sababu masaa yangu imeisha na sitaki kupitisha. We have a lot of today. Omba kama Nehemia. Omba kama Nehemia. Aliomba, akaomba, akaomba, akaomba. Katika mstari wa 5, mlango wa 5 verse 19. Give us Nehemiah 5:19. Tunapoomba tumalize. Give us Nehemiah 5:19. Nehemiah 5:19. Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili give us Nehemiah 5:19. Amen. Nataka ujiombee na hii. Nehemia alijua siri ya kufaulu ni hii. Akasema, unikumbuke Mungu wangu kwa mema yote niliyowatendea watu hawa. Kiingereza kinasema, remember me with your favor, oh God, for all I have done for these people. Unikumbuke, remember me with favor. Jiwekelee mkono kwa kichwa chako, uombe na haya maneno, sema Mungu nikumbuke kwa kibali chako, nikumbuke kwa kibali. Remember me with your favor, remember with your favor, remember me with your favor. Oh God, remember with my favor, favor my mouth, favor my eyes, favor my body, favor my money. Remember me with favor. Bwana atukumbuke na kibali, Bwana atukumbuke na kibali. Kibali kitaleta tofauti kwenye maisha yetu, kwenye vichwa vyetu, kwenye mawazo, kwenye akili, kwenye roho. Remember me with favor. Kama kuna ombi Nehemia alijua na siri ya kufaulu ni kusema remember me with favor, nikumbuke na kibali. Alijua kibali kitaleta tofauti kwenye maisha. Remember me with favor, remember me with favor, remember us with favor, remember this church God with your favor, remember